Bwana asifiwe tena. Salimia mwenzako muulize, uko tayari kumsifu Mungu? Muulize tena, uko tayari kumsifu Mungu? Amesema aje, ako tayari? Sawa, jitayarishe.
Unastahili because this is a miracle. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo 21 tunaona msichana mmoja pale. Leo ni siku ya wamama. Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja ambaye nataka tutie nguvu. Wapendwa, mahali tumefika, tunahitaji nguvu za Bwana. Bwana asifiwe. 21 kuanzia 17. And the Bible says, this is about Hagar, the servant of Abraham. Bwana asifiwe. Nataka tusome pamoja. Huyu msichana alipata mtoto, na baada ya kupata mtoto akafukuzwa, na sasa hapa ako jangwani. Bwana asifiwe. Haijalishi jangwani ambayo upo sasa, Mungu ananena siku ya leo. Bwana asifiwe. And the God, hebu tusome 17 pamoja. And God heard the voice of the lad, and the angel of God called to Hagar out of heaven, and he said unto her, What art thee, Hagar? Fear not. Bwana asifiwe. God has heard the voice of the lad. Bwana asifiwe. 18 inasema nini? Inasema arise. Bwana asifiwe. Huyu ni Hagar, alikuwa amepoteza tumaini. Mtoto akakatika mahali amemweka, anashindwa tutafanya nini? Lakini siku ya leo tunasema ya kwamba neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba tuinuke kanisa. Let us arise. Lift up the lad and hold him. Bwana asifiwe. Siku leo ya wamama. This is, I don't know what you are going through. Lakini neno la Mungu linatuambia tuinuke.
Ningependa kualika tena kwa sababu tumepewa nafasi hiyo ya kuhudumu, na tunashukuru sana Bishop. Kupewa nafasi sio jambo la kawaida. Wazee wameketi, wachungaji wameketi, lakini tukaonekana tupewe nafasi na ili tukaweze kuhudumu. Bwana asifiwe. Yeah, I don't take things for granted, but I know it has taken the hand of God. Na naitwa Winnie Menja na nimeokoka. Nafurahishwa na Bwana kwa sababu ya nguvu zake, na ninajua ya kwamba nitaendelea na nitainuka, maana kuna Mungu ambaye anatutia nguvu. Bwana asifiwe. Ningependa kwenda katika ibada ya presentation, na kabla to present, there are people with the drama, the Bora group and Ruth. Please get ready. And before we have them, nitauliza kama kuna wageni ambao wametutembelea makao haya. Hii ni nyumba ya Mungu, nyumba ambayo imejawa na neema, na ninajua ya kwamba mahali ambapo upo, it is not by mistake. You are here because God purposed you to be here. So kama wewe ni mgeni ambaye hajaingiza miguu yake mahala hapa, ningependa kukualika, kukuhimiza uinue tu mkono na ili tukaweze kukuona na tukaweze kukupongeza. Kama wewe ni mgeni, nifanye hivi, hujakanyaga hapa mahala tena wakati mwingine, umetutembelea siku ya leo. Kama wewe ni mgeni, aha, kanisa naona kuna wageni, wacha tupongeze Mungu. Nawaomba muinuke tu kwa miguu yenu na ili tukaweze kuwaeleza vile ambavyo kanisa letu linaendelea. Karibuni sana katika Kayole Healing Center. This is our church and we have made this church to be our church. Tunawakaribisha hapa mara ingine, feel welcome, na tunashukuru kwa sababu ya wewe kuja hapa. Kuna kanisa nyingi sana ungechagua, lakini umepurpose kukua hapa. May God bless you. Hapa kanisani tuko na program ambayo tutapewa na ili ukaweze kuelewa taratibu za kanisa letu. Tuko na mchungaji ambaye ni Bishop Jega, he is our bishop na he is the one who guides us. Baada ya ibada tutakuwa request tuone Deacon Gumi. Deacon Gumi simama, na Deacon Macharia kama ako. Baada ya ibada usiondoke tu, lakini utaweza kuona our deacon na atakueleza zaidi kuhusu kanisa letu. May God bless you. Tuko na dance. Taka to get ready dance. Tuko na dance. I want to invite the dance group. The dance group, so that you take the stage and present what you have. So before they get ready, we want to have the Careers Village for a skit. Career Village for a skit. Kama hawako tayari pia, ningeita Benedita. Benita for a song. Wote wanaenda kujitayarisha, ni sawa sawa tu. So let us welcome Caroline with a song. Benita, welcome. Welcome. Kanisa, wacha tu appreciate her.
Praise God. Praise God once more. My name is Benita and I have a song. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova, muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani pekee Bwana? Umenifanya kuwa kielelezo
Area of worship. I want to invite the Karia Village for a skit. Karia Village for a skit. A skit. Even the mothers can also act. The mothers can also act. So welcome, welcome.
Praise God. Fuata na ufuate vizuri. This is Karia Village and we have a skit. Sasa naibu wangu, mambo imekuwa ikiendelea vizuri sana, na hii kijiji yetu ya Karia tumebarikiwa sana, na Mungu amekuwa pamoja na wamama wa hii kijiji, lakini kuna jambo lilikuwa linanisumbua. Unaona ile kijiji ya Kahoti, umeiona ile ng'ambo? Hawa wanakijiji wako na njaa, na sasa juu sisi tumebarikiwa sana sana, hawa mama wa Karia wamebarikiwa sana na maziwa. Sasa nilikuwa naona si tuwasaidie na maziwa pia, na wao wakunywe maziwa wasikie vizuri. Na kwa sababu ninajua hawa mama wa kijiji yangu ni wazuri sana, ningetaka uwakumbushe ile mkutano tulikuwa tumesema. Na kwa sababu naona masaa imekaribia sana, hebu enda uwakumbushe wasikuwa wamesahau saa 8, na naona imebakisha kidogo sana ifike saa 8 kamili wakuje, ndio tuwaambie hii maneno.
Sawa sawa.
Sawa.
Tangazo, tangazo, tangazo kwa wana wote wa Karia. Na wakumbusha ule mkutano niliwatangazia a week ago ya kwamba leo tutapatana na Madam Chief hapa ofisini mwake. Tafadhali, tafadhali msikose leo saa 8. Masaa imebaki kidogo sana, na atakayesikia hili tangazo kumbusha ama andamana na jirani yako. Tafadhali msikose, kuna mkutano wa dharura na kuna mambo muhimu Madam Chief anataka kuwaelezea.
Mama Waithera, umeyasikia hayo? Bwana Chief anaitana na ni vizuri tukutane. Anaweza kuwa na jambo la maana anasema, huenda ni pesa tunaandaliwa ama kazi anataka kutupatia.
Sasa huyu chief kila saa yeye ni kutuita kutuita, mikutano kila wakati. Kwani yeye anaona hatuna kazi ya kufanya?
Ni vizuri kiongozi akiitana, huenda ni jambo litatusaidia. Wacha tu tuende.
Wacha nijipanguze hii vumbi kidogo, hata tusikie ni nini anasema.
Hapana, huna haja, si anajua tulikuwanga kwa kazi. Twende tu.
Twende basi tusikie.
Twende.
Wakamau, umesikia hayo?
Leo nimesikia.
Bwana Chifu amesema nini?
Wewe twende tukamsikize.
Ai, huyu chifu ametuzoea sana.
Hapana, anaweza kuwa anatuitia mambo mazuri.
Lakini tunafanya kazi lakini kushinda ametuita mikutano kila wakati.
Wewe ukumbuki zile daipa hatujapewa.
Zile za shamba.
Labda hizo ndio anatuitia. Hebu tuharakishe.
Haya basi twende.
Tuharakishe.
Tafadhali, tafadhali, karibuni sana. Asante kwa sababu ya kufika na kufika kwa wingi. Mungu awabariki. Sasa nitaalika Madam Chief ndio awaelezee kwa nini ametuita mkutano. Asante.
Habari zenu wa mama.
Nzuri sana.
Hey, mumenifurahisha sana kwa kuja. Habari zenu tena.
Nzuri sana.
Najua mumeacha kazi zenu, ng'ombe zenu najua hazina mtu wa kuzilinda, lakini mmekuja kwa mkutano yangu. Najua nyinyi ni mama wazuri. Mama kama huu umefanya vizuri kuongoza hawa mama pia kukuja.
Sana na mmekuwa wamama wa nguvu sana. Najua kila nyinyi wote hakuna mtu hana ng'ombe. Kuna mtu hana ng'ombe? Kuna mtu hakamui kwake?
Hapana.
Mnakamua nyinyi wote.
Ndio.
Na mimi chifu wenu ndio nimewasaidia, si ndio? Sasa nataka, unaona ile kijiji ya Kahote, hao watu hawana ng'ombe, hawana maziwa, hawana nini, wako na njaa.
Unaonaje?
Tafadhali tusikize.
Maziwa tutaleta, wacha tulete maziwa.
Tafadhali, tafadhali tusikize Madam Chief.
Unajua hata hiyo ni mapema.
Tafadhali.
Sasa wamama wangu, Mama Kamau, najua wewe ni mama mzuri sana.
Ndio.
Na najua unakamua maziwa mingi sana.
Ndio bwana chief.
Sasa nataka hivi wamama, tuende kwetu tukamue kawa maziwa kidogo, alafu tulete hapa. Naona hapa tuko na drum, tuwagawie kidogo. Mama Kamau najua anakamua mingi, hata anaweza tuletea lita 20, si ndio?
Nitaleta.
Utaleta Mama Kamau. Pigieni Mama Kamau makofi. Na hawa wengine pia najua mwenye Mama Nyakemondo pia ako na maziwa mingi, na mtaleta. Na ili mkileta nyinyi wote kesho asubuhi, tugawanye hiyo maziwa, tupelekee wanakahote, na najua watawashukuru sana. Endeni wamama, endeni mjitayarishe, mlete maziwa na ili tugawie wanakahote, na msichelewe.
Si hata yeye ako kwa kazi ya serikali. Si akiwa hata yeye apeane.
Si tutaweza. Hata wakibeba maziwa tulete.
Chief, najua umejaa. Hii tabia hawa wanakaria wakarimu sana.
Hii hata naona ni kidogo.
Wakati tuliwaitisha, tuliwapatia mbolea.
Haya, twende tuwaondokee sisi, tukuje tuwapee. Mimi najua wataleta maziwa mingi. Mama Kamau akileta 20 na Mama Nyamothie mingi sana.
Huyu bwana chief na yeye hajui venye nini niko na pesa mingi. Wananiona mimi nitapeleka maji. Lakini sioni wanangojea naleta lita 20. Hawanioni. Hata ni vizuri bwana chifu hayuko. Hawanioni, hata hakuna hata mwanakijiji ako hapa.
Yaani huyu chief anajua naamkanga saa ngapi? Mimi kwenda kutafutia ng'ombe wangu leo watajua hawajui. Ekuona wekuona ũyũ cibũ yakwa matingĩnyua. Kuna mwenye ananiona, lakini mama Kamau huyo mama anakuanga na kimbelembele sana, na inajua hapa ameweka lita 20 ya maziwa. Kwa hivyo nikiweka hii yangu maji, nani atajua nimeweka maji? Siko kuona ũrĩa ndegeka we. Leo weko usiku.
Niĩ cibũ we ndũnjũĩ. Ngũkĩraga ũtukũ gũkama, ngamarehere iria rĩakwa. Leta maji. Wakamau rĩ, anakuanga kimbelembele sana. Najua aliweka lita zake zote hapa, hata hakubakishia watoto. Watu hawawezi kosa kukunywa maziwa. Ana Kahũti, mũkuona ũrĩa mũkuona.
Ataona vile hajui, atajua vile hajui.
Oh, mimi.
Kama unajifanyaga yeye anajua kuleta mingi, ng'ombe zake zimezaa mapacha mapacha. Siwezi.
Naibu chief, naona ni kama wote walileta. Hebu enda ukaangalie kama walimaliza kuleta.
Madam Chief, hii imejaa.
Wamama wanaleta maziwa kuleta, eh?
Hii imejaa.
Hebu tujaribu.
Hii maziwa nilikwambia hao mama ni wazuri sana.
Wakarimu sana.
Hawa huwezi waambia kitu wakose kufanya.
Hawezi kuangusha.
Hebu waite wakuje tugawanye hii maziwa. Na kwanza hoja uite mama Kamau atakuja hapa mbele. Ametuletea lita zake 20, najua ziko hapa. Hebu waite wakuje hapa tuangalie hii maziwa.
Wanakahotea, wanakaria, karibuni, karibuni. Asante kwa sababu ya ukarimu wenu. Mama Kamau ako wapi?
Niko hapa.
Wapi Mama Kamau?
Niko hapa.
Najua unakuanga mama mkarimu sana. Karibuni nyote, hata mwingine, hata kama umeleta lita 5, lita 1, tumeshukuru sana. Drum yetu imejaa. Drum imejaa.
Drum yetu imejaa maziwa wanakaria.
Wanakahotea wameshiba.
Jipigieni makofi wanakaria.
Wameshiba.
Nyinyi wazuri sana. Mama Kamau, najua umeleta maziwa yako mingi hata kuliko lita 20.
Nilileta.
Ulileta. Mungu akubariki sana.
Mingi sana.
Wanakahote wakashiba.
Amen.
Sasa kuja hapa msaidiane na naibu wangu. Nyinyi ndio mtagawa hii maziwa. Na kwa sababu umekuja, naibu wangu, gawanyeni hiyo maziwa tupatie wanakahote.
Pelekea wanakahote.
Wote walileta maji.
Naibu,
Na nilifikiria wataleta maziwa.
Sio mimi peke yangu nilileta maji.
Nilifikiri.
Kuna shida.
Kinya.
Kuna shida mama.
nimeona nini?
Maji. Naenda
Wanakaria, nyamazeni sana. Ati nimeona nini hapa?
Maji.
Karibieni wanakaria.
Maji.
Sioni kama ninaona vizuri.
Mama Kamau mwenye tulipatia mbolea gunia 2.
Mama Kamau, tafadhali kujeni.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Mama Kamau, nimeaibika sana Mama Kamau. Mama Kimondo, nilikuwa najua nyinyi wote mbolea mnatoa kwangu, majani mnatoa kwangu. Mimi chifu wanyu ndio nimewasaidia kupata hizo ng'ombe na mumeniletea maji. Nilikuwa najua mnanipenda kama chifu wenu. Naibu chifu, kwani huwaongeleshi vizuri?
Hawa wamama hata last week after 5 weeks huko nyuma nimewatembelea kila mama. Kwanza kuna mwenye ng'ombe yake imezaa mapacha. Ni kweli Mama Kimodore yako ilizaa mapacha, na ndio izae mapacha, hata mbegu ni sisi tulipeana.
Mungu atusaidie sana.
Asante.
Mungu atusaidie, na tumemaliza mchezo yetu.
Barikiweni sana.
Haya, Bwana asifiwe. Hii mchezo nimesema ufuate na ufuatilie vizuri, na kama jinsi ambavyo imesema, imetufundisha ya kwamba ni vizuri kukuwa mwaminifu katika kazi ya Bwana. Bishop anapotuhubiria hapa, akipeana neno lake kwetu, neno la Mungu kwetu, anatarajia ya kwamba sisi wote tumeelewa neno la Mungu na tutafanya jinsi na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tusirudi nyuma, tufanye kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni kwamba tusiangaliane, usiangalie mama Kamau ataleta, kwa sababu wote waliona nikileta tumaji kidogo na wengine wameleta maziwa, nikichanganya sitakuwa maziwa, lakini ikakuwa wameangaliana wote, hakuna mtu amekuwa mwaminifu hapo. Kazi ya Mungu uifanye ukiwa peke yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikosa kanisani ujue hakuna mtu atakaa kiti yako. Bwana asifiwe. Unapokosa kufanya kitu ujue hakuna mwingine atafanya yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kazi ya Mungu tuichukulie kibinafsi. Bwana asifiwe. Na Mungu atubariki sana.
Amen. Let's appreciate Wanakaria wazee, mchunge title deed zisiende tafadhali. Na kwa hayo kuna pesa kama ndio tunaita check, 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 check. Wamama tuko na check leo ambayo tutaileta madhabahuni, na kwa hivyo kama hujachukua your check, mama hujachukua, ziko na ushers wetu wataweza kukupatia. Na katika ile check tunahitaji jina lako, na tumeambiwa kuhusu kuwa waaminifu. Then we want you to write the amount hii ambayo umepeana, alafu balance ambayo utaweza kuileta siku ya leo. Kisha tunahitaji phone number tafadhali. Hii ndio payslip yetu, ndio the check yetu.
Kwa hivyo tukifanya hayo tutaweza kuwakaribisha wana dance na ili pia watuletee dance yao, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Karibuni, karibuni, karibuni.
Amen. Dancing group yote tuingie, tukuje hapa mbele. Dancing group. Tuharakishe.
Asante. Tuwashangilie, tuwashangilie. Wow, wow, wow. That's wonderful, that's wonderful. Watoto mtaniwia radhi, leo tunaimbiwa na wazazi wetu. Tafadhali tutapresent Sunday ambayo ni ijayo. Wakati huu tuna skiti ya mwisho, wamama walikuwa wamejitayarisha na ndio tutawaalika na ili waje hapa. Karibuni, karibuni. Baada ya hapa, kama una shukrani, tutakupatia muda ujitayarishe. Wale wana act, tafadhali tuharakishe. Tuharakishe, tuharakishe. Siku ya leo tunaona wamama wako na vipawa, wengine wako na vipawa vya kuact, wengine uimbaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, hii ni Nganya ya Kayole. Nganya ya Kayole hapa. Na hii ni Nganya ya Kayole. Na kuna driver, kuna characters nyingi. Utajitazama uko wapi? Kuna drunkard, kuna wa cigarette, kuna wasichana wa lodi na kuna wenye wameokoka. Utajitazama uko wapi? Asante. Mimi ndio driver. Kuna Yesu katika ndani yetu. Kwa hivyo mtazame vizuri, mtupe masikio na macho. Na Wakamba pia.
Tuachie bana.
Tuchome kiasi.
Hao beba hao wadhi haraka haraka.
Naenda tao.
Onyesha gavana isongi. Sogeza di gavana wewe.
Pole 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 pole, mguu yangu ni mbaya. Sitaki mguu yangu, miaka yangu ni mingi.
Happening in the other world. May God help us. Bwana asifiwe. Na ili tukaweze kudumisha usafi wakati tunapomtumikia Mungu. Tumefika mwisho wa presentations na ningependa kushukuru hawa mama ambao wametenga wakati wao na wakatoa na ili wakaweze kuleta hizo skits. There is something that we have learned. May God bless you. So kama ulikuwa umenipea umeniomba nafasi, ninaomba radhi, utapewa saa ijayo. May God bless you. Wakati huu ningependa kualika kama kuuliza kama kuna mtu ako na thanksgiving na ili akaweze kuzileta mbele za Mungu. Sijapata karatasi yoyote, lakini ningependa tu kuuliza. So karibuni, karibuni. Na mwingine yeyote ambaye ako na shukrani mbele za Mungu, ni wakati huu.
Praise God. Naitwa Triza. Mi nimekuja kufulfill the vow. Huyu mtoto wangu akiwa last year time like this alikaa ICU for 2 weeks. Niliuliza daktari nikamuuliza huyu mtoto situation yake ni aje? Aliniambia hapa ni wewe na Mungu wako. Hakuwa na breathe, alikaa oxygen for 2 weeks, alafu akatoka na akapona. Na nikaambia Mungu akiwa ICU, nikamwambia wakati Mungu utaponya huyu mtoto, nitarudi katika madhabahu yako, I fulfill a vow. Na leo ndivyo nimekuja kushukuru na kusema ni asante.
Thank you. Amen. Kanisa tusimame kwa jina la Yesu Kristo. That's a powerful testimony, my sister. God bless you so much. Kanisa tushukuru Mungu kwa sababu ya mtoto huyu. Baba wa mbingu, jina lako libarikiwe. Wewe Bwana unatuondolea mauti hata wakati madaktari wameshindwa. Kumbe uhai wetu umo mikononi mwako. Asante kwa sababu ya dada huyu amefika mbele zako, e Mungu, kwa sababu aliahidi ya kwamba mbele zako mtoto huyu akiendelea kuwa na afya atasimama mbele zako Mungu kukushukuru. Na kwa hivyo hata asubuhi ya leo kama kanisa tunaungana na yeye kukushukuru na kuliinua jina lako kwa sababu ya afya ya mtoto huyu. Jina lako libarikiwe. Wewe Bwana hufunga midomo ya mauti, na hivyo ndivyo umefanya katika maisha ya mtoto huyu. Mama yake anaposimama kukushukuru, Bwana Mungu, tunapenda pia kuungana na yeye kukushukuru na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu. Hata tukitoa unabii huu ya kwamba mtoto huyu ataishi ili kutenda mapenzi yako na kutimiza kusudi lako katika maisha yake katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya dhabihu ambayo anatoa. Naomba kwa jina la Yesu Kristo ukaikubali na hatimaye Bwana Mungu kambariki pamoja na jamii yake yote. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. May the Lord bless you.
So I want to appreciate God for what he has done. And sure, he is a mighty God. He is a mighty God. Ako na uwezo wa kufanya kila kitu. Wakati huu ni wakati wa matangazo, na ningependa kualika a friend to me, he is Deacon Peris, na ili akaweze kutuletea matangazo yaliyomo katika kanisa hili. Na kabla afike hapa, kuja tu. Kuna hii ambayo tunawakilisha hapa mbele. Sisi wakina mama, siku ya wamama, tunaandika jina, name, jina lako in full, kisha tuko na amount yenye umepeana. Pengine wengine tulikuwa tumetoa pesa kiwango fulani. Kama ushapeana amount given ama amount you have given out, kisha kuna balance, kuna ile ahadi ambayo umekuwa nayo mbele za Mungu, kisha kuna phone number, namba yako ya simu. Mungu awabariki. Karibu Deacon.
Bwana asifiwe. Let's appreciate our sister. Tumpigie makofi, ametuongoza vizuri na Mungu ni mwema. Tunashukuru Mungu kwa Nasikia nitaendelea mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana. I'm delighted to be in your presence. Na nitoe nafasi hii kushukuru kiongozi wetu, our bishop, kwa sababu ya kunipatia nafasi hii. Najua tuko wengi katika kanisa hili, lakini kupata nafasi kama hii ninamshukuru sana. Bwana akubariki. Basi tuingie katika matangazo yetu ya siku ya leo, na matangazo yetu yako hivi. Leo kama tunavyojua ni siku yetu ya wamama. Tumekuwa tukitangaziwa siku hii ambayo ni ya Seeding Day on the 6th of August, na imefikia. Najua tumeiombea, na kama mnavyoona, kama vile tumekuwa tukiendelea, mmeona wamama wakipresent, na tuna mambo mengi ambayo tunajifunza kutoka kwa mambo ambayo yametendeka katika kanisa hili, ya kwamba wamama ni watu wa nguvu, wamama ni watu ambao Mungu amewateua na kuwaweka katika kanisa lake. Kwa hivyo it's a challenge kwa wewe ambaye haujashiriki na mahali popote, but I believe hata kama haujasimama mbele yetu, bado kuna nafasi yako. Ni kwa sababu kuna seed ambayo tunaitoa. I know you have prayed for that na Mungu amekupatia, na tutakapokuwa tukiitoa tujue ya kwamba tunasimama katika madhabahu, we are presenting ourselves before God. Kile ambacho umetenga na umepanga kwa sababu ya siku hii, unapokuja kuitoa, jua ya kwamba unajipresent mbele za Bwana, na wakati unajipresent mbele za Bwana hautatoka bure. Kwa hivyo usikie uko na hiyo nafasi unapojipresent mbele za Bwana kutoa hiyo dhabihu. Hauletei mchungaji, hauletei our mom hiyo dhabihu ambayo unaileta mbele za Mungu. Na kama vile tumeaktiwa hapa, be faithful with the little that God has given you.
Ukaona yeye mara moja, ukaona wema wake huyu mnyang'anyi wala hakukumbuka. Mengi maovu aliyokwisha fanya, baba huyu kamsamehe. Mungu kwetu ni Mungu mwenye upendo mwingi tena mwenye huruma. Mtu akisha kugeuka na yeye mara moja umsamehe.
Ni pendo gani hili alilotupa Baba, kustahilishwa pasipo sifa, wastahili, ustahili. Oh, ni pendo gani hili alilotupa Baba, kufanyika wana wa Mungu, kweli ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu sana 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 sana.
Mungu ni pendo,
Alituumba kwa mfano wake kweli,
Mungu ni pendo, alipenda akupenda,
anatujali,
Mungu ni pendo,
ashughulika na maisha yetu kweli.
Mungu ni pendo, alipenda akupenda,
Anatujali,
Mungu ni pendo,
alituumba kwa mfano wake kweli.
Mungu ni pendo, alipenda akupenda,
Anatujali,
Mungu ni pendo,
alituumba kwa mfano wake kweli.
Mungu ni pendo, alipenda akupenda, Mungu ni pendo,
Anatujali, ashughulika na maisha yetu kweli.
Mungu ni pendo, alipenda akupenda.
Ayayayaya. Oh, ni pendo gani hili alilotupa Baba, kustahilishwa pasipo sifa, wastahili, ustahili. Oh, ni pendo gani hili alilotupa Baba, kufanyika wana wa Mungu, kweli ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu sana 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 sana.
Mungu ni pendo,
Alituumba kwa mfano wake
Mungu ni pendo, anipenda akupenda.
Anatujalie,
Mungu ni pendo,
alishughulika na maisha yetu kweli.
Mungu ni pendo, anipenda akupenda.
Ayayayaya. Yeye anatujalie,
Mungu ni pendo,
alitumba kwa mfano wake kweli.
Mungu ni pendo, anipenda akupenda.
Hey. Yeye anatujalie,
Mungu ni pendo,
alitumba kwa mfano wake kweli.
Mungu ni pendo.
The Ladies of Purpose, na nashukuru kwa sababu ya ubali ambao tumefika. Asante sana Baba Askofu kwa sababu ya kutupea nafasi hiyo na kuturuhusu hata kuendeleza ibada ya siku ya leo, na naamini ya kwamba mpaka mahali tumefika tumefunzwa kupitia drama, kupitia uibaji, na najua ya kwamba kila mmoja wetu kuna jambo ambalo amelipata kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Tunaendelea vizuri na masaa yetu yametumika vyema. Tuko na mama yetu, our mom, tunakupenda sana, na kwa hivyo tushangilie Bwana anapokuja kusalimia kanisa. Ni mama ambaye Bwana amekuwa na yeye na tunamkaribisha. Tushangilie mpaka afike hapa. Amen.
Thank you, Reverend Jane. Na hata Bishop na kiongozi wa kanisa. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe.
Amen.
Niseme Yesu ni Mwokozi, rafiki wangu wa karibu. Nimeandamana naye katika safari hii na ninamshukuru kwa sababu amekuwa mwaminifu na ninajua atakuwa mwaminifu hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Familia ya Mutonyi, karibuni sana, Bwana wabariki. Nimesikia vizuri kuwaona, maana nimekuwa nikiwafikiria ingawa sijakuwa na nafasi ya kuwapata. Bwana asifiwe sana, mbarikiwe sana. Tuendelee na kumngojea Yesu. Na nilikuwa nikisoma neno katika kitabu cha Zaburi ya 91. Nyakati hizi kuna mambo mengi na shida nyingi, lakini Zaburi ya 91 nafasi 14 inasema ya kwamba kwa sababu umeweka upendo wako kwake hata kuachilia. Bwana asifiwe. Kiswahili sikusikia ikisema vizuri kama vile pengine ile ingine inasema, lakini Kiswahili hii inasema ya kwamba kwa kuwa amekasa kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amejua jina langu. Bwana asifiwe. Ya Kikuyu inasema kwa sababu ameweka upendo kwangu, hata wakati wa ukame atakuwa na shida.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nyakati hii mambo ni mazito, lakini wewe ambaye umeshikanisha upendo wako na yeye, utakuwa ukipata chakula na kile kingine unataka. Bwana wabariki na aendelee kuwatenda mema. Asanteni wa mama kwa sababu ya kurembesha siku hii ya leo.
Amen.
Mbarikiwe sana, muendelee hivyo hivyo. Bwana wabariki.
Amen. Bwana akubariki mama yetu. Tunashukuru kuona kwamba Bwana ameendelea kukufanyia mema na ukiwa na nguvu na afya ni furaha yetu. Bwana apewe sifa sana. Ningeomba tusimame na juu kidogo. Tusimame juu. Hii ni siku yetu ya mama na ni siku ambayo tutapata neno kama jinsi Mungu amemwandaa mtumishi. Nasikia moyoni mwangu wimbo ambao unaibwa hivi. Najua ya kwamba mwalimu wetu atanirekebisha akifunza the priest. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili. Naomba tuimbe wimbo hiyo dakika mbili kidogo tunapoenda kusikia neno la Bwana. Katika jina la Yesu tupige makofi.
Piga makofi mazuri. Haleluya. Naomba wa praise and worship team wale wanajua hiyo wimbo, they can back me. Tunakuinua Bwana. Oh, tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili, tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili. Tupige makofi. Oh, tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili,
Tunakuinua Bwana,
wewe wa ajabu,
tunakuinua Bwana, unastahili.
Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili.
Tunakuinua Bwana,
Wewe wa ajabu,
tunakuinua Bwana, unastahili.
Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili.
Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, unastahili.
Yesu, naweza inua mkono wako juu tunapokaribia kusikia neno la kama ni ibada ingine ambayo Mungu wetu umetupea ili tuingie katika nyumba yako. Mioyo yetu ina shukurani, tunafungua mioyo yetu wazi mbele zako Bwana, ili Mungu wetu tunenee kupitia mnenaji wako katika jina la Kristo Yesu, ambaye Bwana umemtilia mafuta, ambaye Bwana umemuandaa kwa sababu ya moyo wa huyu mzee, kwa sababu ya moyo wa huyu mama, hata na vijana. Bwana, twajiweka mbele zako Mwokozi asubuhi ya leo katika jina la Kristo. Roho Mtakatifu, twakualika utawale katika masaa haya kusikia neno lako katika jina la Yesu. Twakualika Roho wa Bwana uchukue ushukani hata katika mawazo yetu katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba Bwana ukatunenee. Asante kwa sababu umekuwa mwema mpaka mahali tumefika kwa ibada hii. Bwana umetubariki mpaka mahali tumefika kwa ibada hii. Bwana umetutendea mambo mema. Hivyo Bwana tunakushukuru na tunalitukuza jina lako. Asante kwa sababu ya dada wetu ambaye Bwana umemwandaa, tumweka mbele zako anapolileta neno lako asubuhi ya leo. Roho wa Bwana ukamuelekeza, Roho wa Bwana ukanena pamoja na yeye, na ili akawa wa baraka kwa kila nafsi ambayo imesimama mbele zako asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu twakuheshimu na twakutukuza, maana upo pamoja nasi, na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi tunapokaa chini.
Bwana awabariki sana tunapokaa. Nashukuru Bwana kwa sababu ya Jumapili hii, na kama wewe ni mama najua umejiandaa, kuna ile nadhiri ambayo tumeweka mbele za Bwana, na vile tumejadiliana tutakuja mbele za Bwana na tunakuja kutoa sacrifice zetu mbele za Bwana asubuhi ya leo. Na hatukuji tu hivyo bure, tunajua ya kwamba ni Mungu ambaye ametubariki, na kwa hakika Bwana ametuaminia mali nyingi, lakini sehemu ya hiyo ambayo ametuaminia tunakuja nayo mbele za Bwana ikiwa ni ishara ya kumshukuru. Tunamwambia Bwana tunakushukuru, umetubeba, umetubariki, umebariki na hata jamii zetu. Na kwa hivyo wamama, tunapojiasilisha mbele zake Bwana, hisi ya kwamba ukiwa mama hutabaki nyuma, utaungana na wengine, naye Bwana atakubariki pamoja na kanisa lote la jumla. Tunashukuru Mungu kwa sababu tuko na kiongozi wetu ambaye ni our chair lady. Tangu tukuje mahali hapa nafikiria ni miaka 2 imepita, na amekuwa wa baraka. Nimemjua akiwa mama ambaye anampenda Bwana, na najua akiwa mama ambaye anapenda uombezi, mama ambaye ameongoza wamama akisaidiwa na Bwana. Na kwa sababu Roho Mtakatifu amekuwa juu yake, amemsaidia kuongoza wamama hao wote. Ni wamama wengi, lakini Mungu amemsaidia kuwaongoza wote. Na ninajua siku ya leo Bwana amempea neno kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Na kwa hivyo tumpokee our chair lady anapoleta neno, tushangilie Bwana. Karibu wa dada kiongozi. Najua ya kwamba Bwana amekupaka siku ya leo kwa sababu ya watu wake ambaye amewaleta katika nyumba yake. Karibu sana.